Ulinipea watoto watano ama wanne, si mmoja alikuwa mtoto wa sister ya bwanangu. Akamwambia
Ati sister bwanangu?
Akamwambia you are 18 months. Akamwambia so unapima kilo ngapi ya unga? Clients are waiting. Akamwambia I have two cancer patients who have paid me deposit. Akamwambia daktari hajatoa bone marrow, alisema hana visu vya kufanya operation, ati zake zilienda na maji. Akamwambia fanya hivi basi, nipe unga yenye uko nayo 300 grams.
Hebu nipe simu yangu.
Sikupe, unanicheat.
Nani amesema sasa?
After nishakufungulia busy yote unanicheat.
Nani amesema? Hizo ni messages tu umeona hapo, hakuna kitu kaa hiyo inaendelea.
Na hii na umse nini paka unacheka?
Nimecheka nini? Hebu nione leta.
Yes. Si simu ni yako.
Na mbona unaniambia
Na si unashindaga nayo?
huo mtu alikuwa mgonjwa arthritis, ati akagonjeka.
Kwani angepona? Acha kuongea ufala nini wewe?
Hapana, hapana, usipigana na yeye, usipigana na yeye.
Usimpige bro, usimpige. Usimpige.
Ni
Nataka mtoto wangu apone, sababu kama mnasema hiyo ni hiyo hospitali, hakuna barua yote yenye mmekuja na at least hata ningetembea nao labda ningepata wahisani huku nje.
Ndio nakwambia mama,
Aga Khan nikienda watanifukuza sababu wanataka pesa. Mimi mwenyewe hata sijaregister hizi vitu za anasema SHA ama nini, sijui hata hiyo ni nini.
ule ni nani?
Sikia tu.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
kabisa kama serikali tumekuwa na wenzangu tukapambana sana kushughulikia huyu mtoto, na vile vile hata bila kuenda mbali pia nishukuru huyu anaitwa Samaritan pia amekuwa na kazi pia ambaye amekuwa na effort kubwa sana, amejaribu kushughulika na kaupitia kwa hiyo TV yake amejaribu kufanya at least kukajulikana mambo mengi yenye watu hawangejua, na ndio kwamba kuna mambo mengi yanafanyika na kama serikali tunafanya kazi, tunashughulika, tunahakikisha tunatafuta wahalifu, lakini huyu Samaritan aliamua kujitokeza, akawa ni mtu ambaye amekuja kwa njia nyingine ambaye anaoperate kwa njia yake tofauti. Mara mingi utapata media mingi hawafanyi kama yeye, lakini ni kama amekuja na mbinu tuseme mpya. So amekuwa akishughulika sana kutufuatilia sana, hasa akinifuatilia kule ninafanya kazi, na amekuwa mhusika mkubwa kwa hii kazi amefanya ikaonekana at least inaenda vizuri. So naweza mshukuru pia niseme kazi yake ni nzuri na amefanya kitu ambayo imesaidia na ikafanya watu wengi wakajua mambo ambayo hawangejua. So mtoto tumeshughulika kupatana na ile hali tulipata huyu mtoto, tulimpata kwa mazingira ambayo kidogo haikuwa mazingira mzuri, hasa kwa binadamu kupata mtoto amewekwa kwa nyumba kama ile ambayo tumepata akiwa. Sababu tulipata mtoto ako ndani ya nyumba ambayo inakaa ni kama zizi la ng'ombe, yani inakaa nyumba ni kama boma tu la ng'ombe, kama store, yani ni kitu huwezi kuelezea, yani mtu huwezi kukaa pale, wacha niseme hivyo. Ile ilikuwa ni store. Hata siku hizi wacha nikwambie, hata stores zingine hata siku hizi hata watu wanatengeneza. Unajua kitambo walikuwa wanasema nyumba inakaa kama boma ya ng'ombe, lakini unapata hata boma hata ng'ombe yenyewe tuseme ikishafika mahali yale samadi yamejaa pale ndani, hata ng'ombe wenyewe hushindwa kulala pale, na ni ng'ombe ina, lakini sasa unapata huyu ni mtoto. So alikuwa amewekwa mahali pabaya. Ukiangalia kama hizi tent zote unaona venye kumefanyika. So mtoto alikuwa amewekwa, sijui ni vitu gani amegwaragwara. Mtoto ni kama amefanyiwa vitu mbaya, hata ukiangalia kule alikuwa anavuja damu. So wakati tulimpata moja kwa moja tukashirikiana na huyu Samaritan, tukasema ni vizuri akimbie hospitali.
Okay.
So alikimbizwa hospitali akashughulikiwa na ameangaliwa kidogo, kukapata kila kidonda, kuna ile ni kama alinajisiwa, so akashonwa. Na huku nyuma ukiangalia sehemu za nyuma kuna alama ambazo kidogo ukiangalia ni vile amevaa nguo, lakini kuna alama fulani. Hizo alama kulingana na vile nilikuwa nimehoji yule kijana, japo kuwa si huyu alikuwa anazungumzia, lakini nilimuuliza tu ila akanielezea kazi yenye huwa anafanya. Aliniambia wao wakati ambapo wanachukua watoto kuna yale sindano wako nazo, zile ambazo wanafanya kudunga mtoto, alafu wanavuta na zile sindano. So nilimfuata tu kuhoji yeye, nikamhoji akanielezea kazi yenye wanafanya, na wakati nilipata huyu anavuja damu na tukaangalia, hata daktari amemwangalia, tukapata kule kuna hizo sehemu zile ambazo zimekatakatwa na sehemu zingine zinaonekana kuna venye ziko. So kile ningekushauri tu hapo, kwa sababu hii imekuwa ni kama first aid, tumeenda kwa hospitali ambayo si hospitali kubwa, imekuwa ni hospitali tu ameshonoshonwa akaangaliwa, So na daktari akatuambia kuja aangaliwe, lakini kizuri zaidi ni ile alisema unaweza kumrudisha kesho ili akaweze kuandika barua ya kumtransfer kwa hospitali ambayo itaweza fanya vipimo zaidi, kwa sababu pale hawana vipimo za picha nini, amefanya tu ile kufanya first aid.
Mm. Sasa kesho. Mm.
So ikifika kesho taomba utaenda ku nini, utaenda umpeleke pale.
Mm. Mm.
Nafikiria wenyewe ndio watakuandikia kama watakuprefer uende ni Kenyatta ama ni wapi mahali ambapo wenyewe watajua unafaa kuenda.
Ni hospitali gani hiyo?
So sasa ni wao, sababu wao walisema watarudishwa kuangalia hali yao.
Unaweza ambiwa uende Aga Khan, uende Kenyatta, uende MP Shah ama uende hospitali ingine kulingana sababu sisi wakati tuliongea na ofisa hapa, yeye alisema ni vizuri huyu mtoto akiwa anatibiwa, na tulitumia tu pesa kidogo yenye tulikuwa nayo juu last week pia tulikuwa na kesi ingine tulikuwa tunasukuma na tukasema ya kwamba tutatumia ile pesa kidogo yenye tulikuwa nayo.
Mm. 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 Mm.
Kwenye mfuko yangu mi nilikuwa na 15,000, Godfrey naye akaniongezea 2,000.
Mhm.
Tukasukuma hiyo maneno na ikafika mahali imefika. Juu hii si kesi ya kwanza kusema serikali isaidie huyu mtoto, hangefika mahali amefika. Juu hata tulimpata hakuwa anaongea, alikuwa amenyamaza wakati tulimpata jana.
Mm. Mm.
Na hata wakati nilikupigia simu nikakwambia ndaleta mtoto uangalie kama ni mtoto wako, na ukiangalia mtoto hata anakuamilia sana, hataki kuenda, ako traumatized.
Mm. Mm.
Unaona zile vitu ambazo amepatana nazo, unaona.
Mm. Mm. Mfanyiwa. Mm.
Mimi ningesema ya kwamba sitaki upuuze, unaona. Kila mtu ako na shida hii Kenya, kila mtu ako na shida, na wakati unapuuza jambo hauwezi enda mbali.
Mm.
So mi nasemanga kwamba usipuuze mambo.
Mm.
Kile ambacho umeambiwa ni akikuwa transferred to another hospital, ikisemekana aende to a referral hospital, wewe fanya tu hima.
Mm. Na sasa pesa mi sahii nitatoa wapi? Mnaona tu maisha yenye ninakaa ni maisha ngumu. Nyumba hata saizi ni miezi 3 sijalipa, ni kung'ang'ana tu vibarua za shamba ndio ning'ang'ane venye watoto watakula, venye watasoma, ni mimi kila kitu sasa. Sasa nitafanya aje? Mi nataka tu mtoto asaidike. Naomba mnisaidie.
Sasa mama, tutakusaidia aje? Mi
Nataka mtoto wangu apone, sababu kama mnasema hiyo ni hiyo hospitali hakuna barua yote yenye mmekuja na at least hata ningetembea nao labda ningepata wahisani huku nje.
Ndio nakwambia mama.
Aga Khan nikienda watanifukuza sababu wanataka pesa. Mimi mwenyewe hata sijaregister hizi vitu za anasema SHA ama nini, sijui hata hiyo ni nini.
ule ni nani?
Sikia tu.
Ni nani huyu? Hmm? Naona hadi kuongea.
Sasa mama, nikwambie
Una uhakika ni mtoto wako?
Huyu ni mtoto wangu, hata nipee nibebe nione.
huko nakwambia hivi,
Nibebe tu.
Okay, ule ni nani mama?
Gloria,
Ule ni nani? Hmm?
Gloria, kuja nikubebe.
unajua tumesema hivi mama,
Ule ni nani? Hebu tuone, unajua ni nani ule? Enda kwa mama. Huyo mtoto hata kutembea imekuwa shida. Lala tu mama.
Pole, pole,
tumesema hivi, kwenda hospitali utaenda tu pale, daktari ndiye atakuandikia barua, unasikia?
pole.
Na kitu cha maana tusiseme pesa nini, Mungu yuko. Unaona kila kitu kifanyika, Mungu ana sababu ya kila kitu. Wewe peleka mtoto kesho asubuhi kwa hospitali, daktari akishakuelezea ataona hali yake venye itakuwa. Si hata wewe utakuwa naye leo. Angalia hali yake venye itakuwa asubuhi, utamrudishia daktari. Akishaangalia mtoto akiandika ile barua ataandika, utakimbia naye wapi? Utakimbia naye kwa hospitali, si ni kweli? Ukishafika pale, daktari ndio watajua vile watafanya. Na kama kutakuwa na ripoti yoyote kulingana venye atapiga, unaweza kupigia nani? Samaritan, si ni kweli?
Gloria amepatikana.
Mfanya hivi,
Msalimieni kama mnaenda basi
Msalimieni tu alafu muende.
msalimia tu, mtamuongelesha baadaye. Salimia. Sawa, mtakuja muone masaa hiyo ingine. Nasikia Samaritan, mimi naomba aende hospitali na akifika huko Kenya atapata ripoti yoyote tu, usiogope kukuja kuambia Samaritan, si ni kweli? Mpigie simu tu mwambie kulingana na yeye, kwa sababu hata saizi unaona ametumia ile pesa alikuwa nayo, mimi ya kidogo nimekuwa nayo, tumetoa hivyo. So kile tutafanya, wewe ukishapata ile utapata, pigie yeye Samaritan, muelezee kama ako na marafiki, si ndio?
na kona joto.
Kama utapata rafiki yoyote unaweza ongea, Halafu tutajua ni nini atasaidiwa kama kutakuwa na mahitaji labda ya kifedha.
Unajua hata hiyo jacket na hiyo nguo kidogo yenye amevaa, ni watu tu walisaidia tukapata hiyo jacket, sababu mtoto hata
Mm.
Lakini nashukuru.
kuongea ilikuwa shida.
Mm.
Nashukuru sana, mbarikiwe kwa mtoto wangu kupatikana.
So mama, kitu ingine nataka nikwambie kitu ingine mama. Eh? Watoto, ukiwa na watoto saa hizi hasa sehemu mnaishi, fanya hivi. Wacha kutuma watoto wakiwa peke yao kwa barabara. Eh? Wakati wowote ule jaribu sana ukiwa na watoto hivi venye wako na hii umri, kuwa makini sana na watoto hasa hizi nyakati tunaishi, kuwa makini sana. Ukituma mtoto mahali, hakikisha tu wewe mwenyewe umefanya venye utafanya, kwa sababu huyu mtoto security yake ni wewe. Huyu bado ni mtoto mdogo, anaweza kuenda na kutegemea wewe kwa chochote kile. Mtoto huyu ategemewa ni nani? Ni wewe. So ile kitu utafanya, usikuwe unatuma mtoto masaa imeenda ama mahali unajua hasa imeshaona wewe mwenyewe ushaona chenye kimefanyika. So usijaribu tena kutuma mtoto mahali unamtuma tu atienda. Ikiwezekana sana, fanya hivi, wewe enda mwenyewe. Wewe enda mwenyewe, kama kuna kitu unataka kutumana, enda mwenyewe. Jipange tu wewe mwenyewe. Si hata wakati mtoto huko umezaa ulikuwa unaenda hizo vitu zingine mwenyewe.
Nilikuwa naenda.
Jipange mwenyewe, enda tu shughuli yote fanya. Wacha kutuma watoto mahali penye ni mbali ama mahali penye huko na uhakika na mahali wanaenda. Wacha mtoto akue mkubwa, akifika kiwango ya miaka kama 10 na kitu pale, at least unaona huyu kweli nikimtuma mahali ni mtoto anajua kujielezea, atajua ni mahali itakuwa. Unasikia?
Atakuja tu, atakuja.
So wewe fanya hivi, kaa vile tumekuelezea tu, wewe utashughulika kesho, utaenda uangalie, ukishaona chenye utaambiwa hiyo hospitali utaambiwa, utapigia Samaritan umwambie kama kutakuwa na usaidizi wowote anaweza kuwa nao, basi yeye mtaongea naye, alafu utajua itakuwa namna gani.
Lakini mi nimeshukuru sana.
Mm.
Nimeshukuru at least saa hii roho imetulia.
Mm.
Nilikuwa na wasiwasi nashangaa mtoto wangu atapatikana wapi.
Mm.
Ninakula lakini hata chakula haifiki kwa tumbo. Mpaka nashindwa kujieleza, hata naweza toka tu labda nimebeba kitu inaanguka chini inapasuka.
Mhm. Mm.
Ya kukosa mtoto kwa nyumba.
Mm.
Muendelee tu kuniombea. At least venye amepatikana hivi pia matibabu pia ipatikane, mtoto wangu apone kabisa.
Mm.
Nilikuwa na huzuni kubwa zaidi. Hata majirani wanaishi kuniuliza kwani niliuza mtoto mimi mwenyewe nikiona ama nasema tu ati mtoto hako na kumbe mtoto wangu hayuko.
Mm.
Mpaka natusiwa naambiwa venye niliuza ndio nipate pesa.
Mhm.
Lakini the important ni ati mtoto amepatikana, na sisi mama ya tunasema ni asanti at least, sababu Mwenyezi Mungu ndiye amewezesha hii mambo iweze kufanyika.
Mm.
Sisi tutakuwa tukienda unless ukuwa kuna jambo ambalo uko nalo la kusema.
Mi jambo lenye niko nalo ni kuambia tu asanti sana, asanti Good Samaritan. Mungu akubariki sana. Afande, asanti sana kwa kung'ang'ana na hii kazi. Ni kazi ngumu, ni kazi yenye unapitia kwa matope, kwa jua, lakini umeng'ang'ana, umejaribu na Samaritan mpaka mtoto wangu amepatikana.
Shukuru.
Mungu awabariki. Mungu awabariki zaidi, zaidi na awazidishie mengi.
Mm.
Na hao watu wenye walifanya hivyo, Mungu awachape kiboko mwenyewe. Mungu adili nao na awabadilishe. Ningependa tu at least hata tuombe tu Mungu aendelee kutenda yaliyo yake. Kwa wale pia wenye wako na shida kama yenye mimi nilikuwa nayo, Mungu awatendee.
Mm.
Na before haki mjaenda, mmenitendea mambo makubwa. Naomba tu mkunywe tu kikombe ya chai, sababu sasa ni venye njia nazo ni ngumu, mnaelewa maisha ya hii yangu ni ngumu.
Labda kuna haja ya chai.
Saa hizi niko sawa, wacha chai tutakunywa siku ingine.
Hapana, hapana,
Kwa sasa sisi wacha tu tuondoke tuende.
hapana, hamtaenda hivyo, hamwezi enda hivyo.
Mm.
Mmefanya kazi mzuri, mmefanya kazi
Na mama, hakuna haja ushinde ukijisumbua. Unaona hiyo pesa,
Mm.
kubwa, kazi yenye mmefanya ni Mungu
kitu ambayo unataka kutununulia chai nayo.
Mm.
amefanya, na ni kupitia kwenu. Tafadhali, tafadhali, ninaomba tafadhali,
Fanya hivi mama, so unaona tunaongea kesho mambo ya kwenda hospitali.
Mungu ametenda.
Fanya hivi, tumeona hata tunaona moyo wako ni mzuri, ulikuwa na haja ya kutupea, ni vile umekosa kitu ya kutupatia, sio? Ni kweli? Na kwa sababu ya mazingira mko ndani na vile umesema kwamba huna ofisi, wacha hizo zikuwe kama ndio fare utatumia, hata mtoto akihitaji matunda, akihitaji nini utamnunulia, unaona? Wewe tunajua ungekuwa nayo ungetupatia.
Lakini kazi yenye mmefanya ni kubwa, usiku, mchana.
Ungekuwa na mimi, wacha niseme, mimi hii ni kazi nimeandikwa na serikali, si ndio? Na ninafanya kazi ya kutendea utumishi kwa watu wote. So mimi Ninafanya usinihurumie mimi, nilikuwa nahurumia wewe kwa sababu kama mama uchungu wa mtoto ni mama ndiye anajua.
Mm.
Unaona?
Mm.
Mimi niko kwa yale majukumu nimeandikiwa kufanya.
Mm.
So mimi hii usinihurumie ati kwa sababu gani?
Mm.
Kile tu tulikuwa tuna huruma na wewe kama mtoto hapatikani kulingana na uchungu wa mama itakuwa aje?
Mm.
Sasa hizo pesa wewe tumejua ulikuwa unataka kutupatia na tumeona, si ni kweli?
Mm.
Sasa wewe utanunua chenye mtoto ataitisha hapa, akitaka matunda wewe mnunulie, na kama itabidi kesho muende, kama mtatumia gari tatumia kupanda. Na vile nilikuambia, chochote watakuambia pigia Samaritan mwambie pahali atakuwa na uwezo kwa kichache chenye anaweza kupata, na tunaomba Mungu asaidie ikuwe mzuri, ndio sasa yani mambo isikuwe makubwa tena sana, unaona. So tunaamini mambo ni sawa, sisi tumeshukuru, na kwa sababu nimehakikisha kweli mtoto ndio huyu na umemsema ni wako na kweli ni wako, na ndio maana nifika nikaambia Samaritan wacha nifike juu hata ningesema umulete, lakini mimi kama afisa wa polisi lazima ningehakikisha nijue kweli ni mtoto wa hapa na amefika, na kwa sababu amefika nimeshukuru.
Mtoto ni wangu, mtoto ni wangu. Umefanya kazi mzuri.
So mimi ni kuondoka.
Asante sana, asante sana, mbarikiwe.
Una lingine la kuongezea?
Samaritan, kazi yenye umefanya, Mungu akubariki.
Amen.
Nazidi kusema tu Mungu akubariki.
Amen.
Naendelea kushikia hapo na msiniwache, sababu inahitajika, lazima atibiwe, na hii matibabu lazima ikuwe ni pesa.
Amen. Amen.
Bila pesa ni ngumu. Afande, asante, asante sana, mbarikiwe zaidi kwa kazi yenye mmefanya.
Amen. Amen. So si tutaenda, sijui kama kuna jambo ingine ambayo ungetaka ku.
Nataka before muende, nataka tuombe.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu, tunakuja mbele zako, tunakushukuru kwa kazi yenye umefanya. Hakika Mungu, tumekuwa na kuwaza kwingi mpaka tunashindwa hata tutanena gani, mpaka tunakulaumu Mungu, lakini kwa mapenzi yako umeshatimiza yale ambayo ulikuwa umepanga. Gloria amerudi kwa nyumba yao. Mwami Nyasaye ni embo mno koholo Nyasaye ochenya Nyasaye mangalimo kabisisia embo koholo mwananje uchelendi naye mahono embo mno Nyasaye kohole. Baba, endelea kutenda, endelea kututendea Mungu, hata matibabu kaweze kufungua njia, mtoto akaweze kutibiwa na akaweze kupona usiku wa leo mikononi mwako. Hata wale ambao wenye wamefanya hii kazi na wainua mikononi mwako Mungu, ukawazidishie mengi, ukawabariki, ukawatunze, kazi zao ukaweze kuzilinda na ukazibariki. Yale sijaomba, Roho Mtakatifu akazidi kutuombea. Katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen.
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 Mungu awabariki sana na awazidishie mengi.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Okay, Mama Gloria, Mungu akubariki pia na ubaki salama.
Yes. Amen. Amen.
Namba uko nayo yangu, uko na namba ya ofisa.
Mm. Mm.
Kuwa na jambo lolote, tupigie simu mahali tutaweza. Hiyo pesa kidogo ndio tumetumia kuweza kusukuma hiyo maneno.
Mm.
Kwa hivyo tutazidi kuongea.
Mm.
Uzuri ni ati mtoto ni mzima, pia ameweza kufikia akiwa vizuri.
Mm. Mm.
Tulikimbiza tu hospitali venye tulikimbiza na Mungu ametenda.
Amen.
Unaona, so bakini salama, tuwezi kaa hapa kila wakati.
Mm. Mm.
Gloria, bye.
Bye.
Ambia bye.
Bye mama, tuongea. Haya, mbaki salama.
So bye bye. Sasa.
Nimeshukuru.
Na alafu jaribu tutaongea na wewe mambo ya matunda.
Mm. Mm.
Ndaona kama nitakutumia pesa ya matunda kidogo. Huyu mtoto anahitaji kukua anaongeza damu sana, amepoteza damu mingi sana.
Mm. Mm.
Sawa, nitakutumia 1,000 umbaie matunda, tuone venye maneno itakuwa sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Nimeshukuru sana.
Aya, asante. Bye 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 bye.
Mbarikiwe sana. Bye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show